Wachezaji wameleta wachezaji wazuri na waona leo wengine wameanza, wanadhani naona wengine wameingia katika mfumo, baadhi wengine bado na wanasikilizia mfumo, lakini yote ni kutengeneza timu. Sisi lengo letu ni moja, kuchukua ubingwa wa ligi kuu, na bado tuna matumaini ya kwenda kuchukua, tuna matumaini ya kwenda kufuzu robo finali klabu bingwa, japo hatuna matumaini makubwa.
Na matumaini.
Simba ina maajabu, shehe wangu.
Unatoa wapi matumaini umepoteza mechi tatu?
Msimu mmoja tulifungwa na Mashujaa ikiwa daraja la pili chini down kabisa, kama unakumbuka vizuri. Ule msimu tulivyofungwa na Mashujaa, mechi inayofuata ilikuwa Simba na Nkana, si ndio? Simba na Nkana, matokeo yake ni nini? Matokeo mechi iliyofuata watu wengi walisema Simba ito shinda hiyo game, lakini matokeo yake Simba ikaja ikashinda na tukaja tukafuzu robo finali klabu bingwa, kama unakumbuka vizuri. Na ndio ile kodi na kujirudia kwamba Simba hana hata pointi moja mechi tatu, lakini tunaenda kuvuna pointi 9 katika mechi ngapi? Tatu.
Sasa lazima mumpige kwanza Mwarabu hapa.
Tunafunga wote. Sisi tuna rekodi ya kufunga Waarabu shehe.
Eh? Eh?
Yaani usiwe na shaka kwenye Waarabu hapo.
Eh.
Eh, Waarabu toa. Sisi Waarabu tuna kama Wachina, sisi tuna kama Waswahili tu hapo. Umeelewa? Sisi tunaenda kumfunga Mwarabu yule Mtunisia, tunapiga yule nani anaitwa huyu wa Angola tunapiga, waliobaki tunapiga, tunakusanya pointi ngapi? Pointi 9. Yeah.
Kwa wachezaji gani?
Hao unaona wewe hao.
Eh.
Hao unaona wewe.
Kina
Hao unaona hao kina Chama Mwamba Lusaka namba 10. Unaona wengine hao, unamuona Selemani Mwalimu kule juu, unamuona bwana nani huyu Msenegali ya kaonyesha kiwango kikubwa yule mchezaji bora mechi na mchezaji mzuri yule.
Libasse Gueye. Eh, Libasse Gueye. Kafunga na man of the match.
Kama nyinyi waandishi, kama mna rekodi nzuri za kufuatilia wachezaji, kivipi tunacheza kombe la CHAN ulimuona Zanzibar, ni hatari. Wapo wawili, mmoja anacheza Afcon na majina wanafanana, mmoja ndio yule pale tumemchukua sisi, anacheza CHAN, tumemchukua ni mchezaji hatari. Mwingine tumemsajili mchezaji jana, nadhani mmemuona, anaitwa nani vile?
Loemba.
Loemba. Yule Loemba sisi tulimtaka Loemba na Jeruti tuambia tuchague mchezaji. Tuliangalia mechi ya Tanzania na Congo Brazzaville. Baada ya kuangalia tukakubaliana ile mechi ndio ile pale tuliyotaka sisi.
Eh.
Na ndio mchezaji tuliomtaka sisi, mashabiki ndio yule pale.
Bwana wanasema wakati yani Seteura anacheza na Pacome Zouzoua huko Ivory Coast, Pacome alikuwa anasugua benchi. Tumeona hiyo.
Ni mchezo wake wa kwanza, haja adapt bado. Ndio kaingia leo kwenye mechi. Nadhani tumemwona kwenye mechi ya ligi kuu mara ya kwanza tunamuona kaingia. Ni mchezaji mzuri. Sisi makocha tunamwangalia mchezaji first touch, kocha.
Wewe nyinyi nani? Eh?
Tunaosomea ukocha. Mchezaji tunaangalia first touch yake. Yani first touch.
Bwana una leseni?
Pro, kafu pro. Unikuonyesha bro.
Eh?
Usije ukakimbia. Sisi makocha tunaangalia first touch ya mchezaji. Yaani mguso wake wa kwanza uwanjani. Alivyogusa tu mpira mara ya kwanza uwanjani kagundua yes, this is a player.
Eh?
Yeah. First touch, alivyogusa tu touch ya kwanza tukasema this huyu ni player, ni mchezaji mzuri ambaye mwenye quality kubwa ya.
Okay.
Lakini ameonekana kuwa ana vitu vingi.
Ya, ana vitu vingi mguu wake unaona ana vitu vingi, ana mambo mengi uwanjani ya. Ya.
Kuna wakati mwingine inaweza ikasababisha kwamba timu inakwenda katika mfumo mzuri, lakini kutokana yeye kuwa na mambo mengi, wakati mwingine sehemu ya kupiga pasi anataka bado aendelee kupiga chenga. Huwezi uone hilo kwamba linaweza likawa tatizo ndani ya kikosi chenu?
Vitu vingi kwa mchezaji ambayo hususan kiungo ni kawaida kuwa na vitu vingi. Ila je, anatumia nafasi, ana uwezo kuvibalance kwa vitu vyake? Kwa sababu sisi tunataka mchezaji pia mwenye vitu vingi, mwenye ubunifu. Tunapoongelea vitu vingi pamoja na ubunifu. Kwa hiyo mchezaji unapomwongelea na vitu vingi pia anajua kubalance vitu vyake kuleta matokeo chanya ndani ya mashindano, ndani ya mechi husika. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye, naamini mchezaji mzuri na tumemfuatilia. Akiwa Sekimemo sasa tumemuona timu nyingi akipita, ni mchezaji bora. Pacome alikuwa anakaa benchi, ni teacher wa Pacome kama mjui.
Eh?
Teacher wa Pacome kaja na chaki, kaja na chaki ambazo alikuwa anamfundisha Pacome, kaja nazo.
Yaani mwalimu wa Pacome?
Zipo kwenye draw.
Anafundishwa nani sasa hivi?
Yeye alikuwa anamfundisha Pacome kiuthibitisho, kaja kwa uthibitisho.
Sasa hivi Simba anamfundisha nani?
Eh.
Chaki hizi kwa anamfundisha Pacome kaja nazo yule anazo. Kwa hiyo sisi wana Simba tunaelewa timu yetu inasukwa. Na sasa hivi nadhani mnaona kuna baadhi ya wachezaji mnaona wanacheza vibaya kwa sababu kuna wachezaji bora wamekuja zaidi waliokuwepo. Umeelewa vizuri. Kuna wachezaji unaona kabisa akicheza kupi kiwango kizuri kwa sababu una Chama Mwamba Lusaka anakuosti kile kitu ambacho namba 10 kwa tunakikosa.
Umeenjoy kumuona eh?
Ya, mimi ndo mtu wa kwanza, shabiki wa kwanza kuomba Chama arudi. Kama mlifuatilia interview zangu, niliomba Chama arudi kutokana na falsafa ya Simba ilivyo na mfumo wake Simba ilivyo.
Umeenjoy kumuona leo?
Nimeenjoy sana, nimefurahi.
Vitu vyake kaweka?
Ya, vitu nimeviona.
Eh.
Ya.
Kwa tuseme kwamba pira biriani linarejea Msimbazi.
Pila Biliani is back. Chama Mwamba Lusaka is back. Ya, zile nini? Tunaita transmitter passes zimerudi.